Bonyeza maneno mekundu yaliandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Yo, what is good? I hope so you too fine. Kama ulikuwa hujasubscribe channel yetu pendwa Thomas TV, tafadhali fanya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Unaingia tu katika video zetu au kwenye channel yetu ya Thomas TV, katika video unakuwa unabonyeza tu maneno fulani fulani mekundu, unakuwa umetisha kinoma noma, na taarifa zetu zinakuwa zinakufikia popote pale ulipo, cause Thomas TV is everywhere. Kupitia Thomas TV utapata mambo mengi kadha wa kadha, ikiwemo trending za wasanii mbalimbali. Na leo nimekuandalia mchongo mzima unamhusu Chibu Dangote aka Diamond Platnumz Simba. Hivi karibuni ametangaza kuachia mkwaju mmoja hatari sana, yani hit song, akiwa amemshirikisha Chris Brown aka Breeze pamoja na Kid Ink kutokea nchini Marekani. Tukumbuke Kid Ink pia ni msanii, ni rapa mmoja mkubwa sana nchini Marekani. Ametamba na ngoma kadha wa kadha ikiwemo ile hit song alimshirikisha Chris Brown inaitwa, alimshirikisha Usher Raymond inaitwa Body Language. Ile ngoma ilikimbiza sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ilikuwa na viewers kibao kibao. Na hivi karibuni ameamua amshirikishe pia Chris Brown, ngoma inafahamika kwa jina la My Dream. Hiyo ngoma inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Diamond Platnumz amehakikisha kwamba ametuhakikishia mashabiki kwamba hiyo ngoma anatarajiwa kuachia itakuwa ni funika sana barani Afrika na duniani vile vile, so hit ya kubeza. Na amesema kwa sasa alikuwa tu anamalizia kuiandaa video ili aweze kutoa pamoja audio na video. Hiyo ngoma inafahamika kwa jina la My Dream, ambayo ni ngoma ambayo itakuwa funika sana duniani. Diamond Platnumz alifunga na kusema. Pia Chris Brown alifunga kwa kusema amefurahi sana kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa sababu pia ni mbunifu, ni msanii mmoja hivi fundi sana anajua, kwa sababu hata studio alionyesha uwezo kwamba yeye ni msanii mkubwa barani Afrika na hiyo ngoma itakuwa funika. Alimpongeza pia na Kiringi pia alimpongeza Diamond Platnumz na alimpa shukrani sana kwa kufanya ngoma na yeye ya kuamini kwamba anaweza kufanya ngoma na Diamond Platnumz, kwa sababu kwa sasa hivi Diamond Platnumz inawezekana akawa ndo msanii bora Afrika namba 1. Alikuwa ni maneno ya Kid Ink kutokea nchini Marekani. Kwa habari motomoto usiache basi kupitia katika channel yetu ya Thomas TV vile vile na kusubscribe. Asante sana.